Nimeanza na tabasamu ni kwa sababu tu nikiwa natambua hapo jana kuna watu wameweza kupata kiasi cha shilingi milioni 1, wengine wameweza kubeti na kupata zaidi ya shilingi milioni 50 kwa kupitia MBet pekee ambayo ipo kwa njia rahisi rahisi kabisa kupitia simu yako ya mkononi kwa kupitia app yao ya MBet, lakini bila kusahau tovuti yao unaweza kubeti pia kupitia MBet app yao, lakini bila kusahau kwa kubonyeza nyota 149 nyota 19 alama ya reli pia unaweza kubashiri kupitia ubashiri pekee wa kupitia MBet kupitia kiganjani mwako na mahali popote pale ulipo. Washindi wanapatikana kila siku itwayo leo na kila wiki huwa wanapatikana. Mimi naitwa Aaron Felix. Sasa nikukaribishe katika kipindi hiki cha Sport Hit, na nipo mahali hapa kukupa udambu udambu wote na utamu utamu wote wa kimichezo, na kikubwa zaidi usipitwe na ripoti mbalimbali za kimichezo. Lakini kubwa ambalo naweza kukuletea siku hii ya leo ni kuhusiana na beki wa kimataifa wa hapa hapa nchini kwetu Tanzania anayetumikia timu ya taifa ya Tanzania, lakini na kadhalika na klabu ya soka ya Simba. Huyu ni nani? Huyu anaitwa Shomari Kapombe. Takriban miezi mitatu alikuwepo nje tokea mwaka jana mwezi wa 11 mwaka 2018 baada ya kuumia alipokuwa akifanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kimataifa dhidi ya Lesotho ambayo timu ya taifa Tanzania iliweza kupoteza kwa kufungwa goli 1-0 kule nchini Lesotho, na aliweza kuumia akiwa mazoezini akiwa anajiandaa kwa ajili ya mtanange huo, na aliumia kifundo cha mguu. Madaktari kutoka kule nchini South Africa waliweza kumfanyia matibabu kupitia kifundo chake cha mguu, na ushauri ambao uliweza kutoka kule nchini South Africa inabidi akae nje takriban miezi mitatu, na katika miezi hiyo mitatu tayari imekwisha kutimia, yani mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza na sasa hivi ni mwezi wa pili na tumeingia mwezi wa tatu, na ambapo Shomari Kapombe atahitajika kurudi nchini South Africa kuanzia wiki hii na muda wowote kuweza kufanya check up yake ya mwisho kuweza kurejea katika kikosi cha soka cha mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Na tukivuka tu kidogo kuelekea tu hapo kwa majirani zetu, yani Uganda, tumeshuhudia hapo juzi kimeweza kuitwa kikosi cha wachezaji 46, wachezaji wa ndani wakiwa ni wachezaji 31, huku wachezaji wa nje wakiwa ni wachezaji 15. Na hii yote ni kutengeneza kikosi cha timu yao ya taifa kujiandaa ili kufuzu kuelekea michuano ya mataifa ya Afrika ambayo inatarajiwa kuanza mwezi wa 6 mapema mwaka huu kule nchini Kameruni. Lakini katika kutazama hayo yote, wachezaji 31 kwa wachezaji 15 ni mapema sana kwa kikosi hichi kuweza kuitwa na kuweza kuita wachezaji wake au 46, huku wachezaji 31 wakiwa wanacheza ndani na wachezaji takriban 15 wakiwa wanacheza nje. Hebu unaweza kutazama kama mtazamaji wa kipindi hiki cha Sport Hits jinsi gani walivyoweza kuchukulia uzito mtanange wao dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, mchezo ambao utakaopigwa Machi 24 katika dimba la uwanja wa taifa Dar es Salaam. Tunauita sasa hivi uwanja wa Mkapa, si uwanja tena wa Mchina bali ni uwanja wa Mkapa. Unadhani kwamba Uganda anaweza akatoka katika ule uwanja wa Mkapa ikiwa tayari Uganda amekwisha kujihakikishia nafasi nyepesi kabisa na tayari amekwisha kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuingia kule nchini Kameruni katika mashindano ya AFCON ambayo yanaenda kufanyika kule, akiwa na pointi zake 13, akiwa anaongoza kundi L, akiwa anafuatiwa na Lesotho akiwa anafuata nafasi ya tatu na nafasi ya nne ikiwa inashikwa na timu ya taifa ya Tanzania sambamba kabisa na Cape Verde. Sasa ninachotaka nikwambie kitu kimoja, timu ya taifa ya Tanzania itahitajika kushinda ushindi wa goli 3 na kuendelea hizi ili iweze kujiweka katika mazingira mazuri ya kufuzu kuelekea kule nchini Kameruni, kwa kuwa ukitazama Lesotho ndio ameweza kutuacha kwa pointi 1. Sisi tunaiombea njaa Lesotho iweze kutoka sare dhidi ya Cape Verde au Cape Verde aweze kumfunga Lesotho, lakini asimfunge zaidi ya magoli 2 au goli 1. Mtihani upo hapo. Lakini pia sisi wenyewe wa Tanzania tumekwisha kuiandaa ile kamati yetu ambayo itaweza kuisaidia na kuipa nguvu timu yetu ya taifa ya Tanzania kuweza kufanya vizuri katika mtanange huu ambao unatarajiwa kupigwa Machi 24 katika dimba lile la uwanja wa Mkapa hapa hapa Tanzania. Sasa tunaondoka tunaelekea barani Ulaya. Utamu utamu ulikuwa hapo jana bwana, kwa shilingi 1000 tu watu walibeti na wakaweza kupata vile vitu ambavyo wao wanavyovihitaji. Wengine waliweza kubeti wakapata shilingi 100,000, wengine shilingi 500,000, wengine shilingi milioni 5 na kuendelea. Kila siku watu wanatajirika kwa kupitia mchezo wa kubashiri na kwa kupitia MBet pekee, kwa kupitia tovuti yao MBet na MBet app, lakini bila kusahau kubonyeza nyota 149 nyota 19 alama ya reli. Leo sasa kuna mitanange mingine ya Champions League, na patamu zaidi panakuwa ni wapi? Pale utakaposhuhudia Manchester United ikiwa inashuka inasafiri kuelekea kule nchini, imesafiri kuelekea kule nchini Ufaransa kuweza kukipiga dhidi ya PSG. Ikikumbuka katika mchezo wa awali ilipoteza katika ule uwanja wa machinjio, yani uwanja wa Old Trafford. Na sasa Manchester United ikiwa inashuka dimbani ikiwa inaenda kukosa baadhi ya wachezaji, lakini baadhi ya wachezaji wengine wakiwa wapo katika majeraha. Takriban wachezaji 10 hadi 9 ndio wataenda kukosekana katika kikosi cha Manchester United jioni hii ya leo, siku ya leo ya Jumatano. Wachezaji ambao wana asilimia kubwa na wengine hawataonekana katika kikosi cha leo ni pamoja na Antonio Valencia, Sanchez, Mata, Matteo Darmian, lakini bila kusahau Herrera, Matic, Jones na Antonio Martial, Lingard sambamba kabisa na Pogba. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wataenda kukosekana katika baadhi wanaweza kukosekana katika kikosi cha leo jioni dhidi ya Manchester United na Paris Saint-Germain. Lakini PSG nao kuna uwezekano mkubwa jioni ya leo kukosa baadhi ya wachezaji kama vile Edinson Cavani atakosekana katika kikosi hiko, lakini bila kusahau Neymar Junior JR. Huyu ni raia wa Brazil, naye kuna uwezekano mkubwa zaidi kuweza kukosa katika mtanange huu wa leo. AS Roma imesafiri kuelekea kule nchini Ureno kuweza kumenyana vilivyo kabisa na FC Porto kutoka kule nchini Ureno ili kuweza kujitengenezea nafasi nzuri na yeye kutinga katika hatua ile ya robo finali ya michuano ya bingwa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Basi katika hayo yote mimi ninachokihitaji ni kwambie kitu kimoja, ili uwe moja kati ya wale wajanja, basi unachotakiwa ubeti kwa shilingi 1000 tu kupitia app ya MBet, lakini bila kusahau tovuti ya MBet pekee kwa kubonyeza pia nyota 149 nyota 19 alama ya reli. Hakika MBet ni ulimwengu wa mabingwa kwa shilingi 1000 tu.